Mwezi uliotukuka kwa hilo twausifia, Qur'ani imeshuka kuja kwa wetu nabia, kuisoma bila shaka.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah. Vipi hali zetu na Quran, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala? Wanavyosema mashekhe, ukitaka wewe kumwambia chochote Allah subhanahu wa ta'ala, basi sali kwa wingi, kwa sababu katika sala wewe ndio unaozungumza. Ukitaka kupata ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kama wanavyofananisha wenyewe wanasema, ukitaka Allah azungumze na wewe, basi soma kitabu chake kwa wingi, soma Al-Quran Al-Karim, na ujitahidi sana kwa kadri ya uwezo aliokupa Allah subhanahu wa ta'ala ufahamu maana ya yale maneno ambayo wewe unayasoma, na utie nia kabisa kuwa ujumbe wote au amri yoyote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kaniamirisha katika kitabu chake, basi nitaitimiza ile amri, na chochote alionikataza nitakiwacha. Na Allah subhanahu wa ta'ala, yani kila jumla au neno aliyolitumia katika kitabu chake kina maana zaidi ambayo sisi tutayafikia au mashekhe na maulama watawafikia. Kuna maana mengi sana. Ndio maana wengine wanasema wanatumia nguvu ya Qur'ani, manake nguvu asrari za aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Hata herufi moja tuseme qaf, basi hii qaf ina siri zake na ina nguvu zake. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala kakisifu kitabu chake an-nur, mwangaza. Faaminu billahi wa rasulihi wan-nur alladhi anzalna. Nikimuuliza mtu yoyote, mwangaza tunaohitajia wakati gani? Ikiwa kuna kiza. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akisifu kitabu chake kuwa ni nur, maana yake maisha yetu yote ni kiza isipokuwa tukitumia hii nur ambacho kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, katika kuelekea kwake Allah subhanahu wa ta'ala na kuishia peponi kwa uwezo wake na rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kuna maajabu mengi. Mimi nataka kujihimiza na kuhimiza wote wanaotizama klipu hii, hebu tujaribu kuchukua kisa chochote katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kilichotajwa, na jaribu we mwenyewe ukae kikao cha kufikiria hikma zilizokuwa katika kisa hichi, basi utatoka na maajabu na maajabu na maajabu mengi sana. Kama nilivyosema, Allah subhanahu wa ta'ala hataji wala hakutaja chochote katika kitabu chake isipokuwa kina hikma. Leo kwa haraka tunataka kuzungumzia pale malaika walivyoambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alivyowaambia kuwa nitaumba binadamu na nitamweka yeye ndio awe khalifa. Watu wengi wanafikiria kuwa Allah, malaika walivyosema atajalu fiha man yufsidu fiha, je, utaweka mtu ambao ataleta uharibifu katika ardhi? Wanafikiria kuwa kama vile walipinga au wanauliza kwa nini, na hali malaika hawawezi hata siku moja kumuuliza Allah subhanahu wa ta'ala kwa nini, kwani wanajua yeye ni peke yake, amri zake zina hikma. Na kama nilivyosema nitasema tena kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji kumshauri mtu yoyote, bal ule ni ujumbe umefika. Lakini ile walivyosema wenyewe, walisema kwa mashangao, kama vile umeshangaa hii ardhi yani ni nzuri na ilikuwa yani kama wanavyosema janna. Wanaogopa asije mtu au kiumbe chochote cha kuleta uharibifu katika ile ardhi.
Hapa mtu akifahamu aya kama hizi na aya nyingi katika Qur'ani, basi wallahi mapenzi yake juu ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala yatazidi, yatazidi. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuongeze imani na nuri na yaqini juu ya maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, na wapendeni fillah.
Tujitahidi kufunga na waambia ndugu zangu, na usiku kujikaza tupate radhi za Mungu.